Hii ni ofisi ya Chama cha Mapinduzi kwenye kata yetu ya Mabwepande. Wakati mimi natia nia kwenye Chama cha Mapinduzi, niliwaahidi wanachama wa Chama cha Mapinduzi kwamba nitajenga ofisi zote za Chama cha Mapinduzi matawi yote kwenye jimbo la Kawe. Tuna matawi takriban 79 na nilisema kwamba yote yatajengwa. Baada tu ya kuapishwa nimeanza ofisi hii ya kata, ni ofisi kubwa. Sasa leo tunashughulikia ndani ya siku mbili tatu kwa tumeshamaliza kuwezeka. Kwa msaada wangu kama mbunge pamoja na wananchi pamoja na diwani wangu tutafanya kama tulivyowaahidi wananchi. Hizi ni kwa nguvu zetu binafsi, kwa fedha yetu binafsi, wala sio kwa fedha ya jimbo, lakini ni kwa juhudi zangu mimi pamoja na mbunge wangu wa Mabwepande. Hii ndio maana unaiona ofisi hii ni ya Chama cha Mapinduzi kata ya Mabwepande. CCM Mabwepande, sasa kumekucha. Asanteni sana.
Sasa vipi hali ya ujenzi inaendeleaje katika eneo hili, labda pengine kuna vikwazo gani katika ujenzi na nini, au mambo yanaendelea vipi kwa ujumla?
Mambo yanaenda vizuri na hali iko vizuri, kwa sababu tunaye injinia anaitwa Masawe ambaye yuko vizuri na ndio huyo mtu ambaye ameweza kusimamia, ameweza kuplan jengo hii na kusimamia mpaka kiwango kilichofikia. Lakini pia sisi viongozi wa chama, kuanzia mimi diwani pamoja na viongozi wangu, hatuko nyuma. Hatuko nyuma kwamba tunaachia mafundi, na sisi wenyewe tunaweza kutoa ushirikiano bega kwa bega kiushauri. Kwa hiyo kitendo hiki cha sisi viongozi kuwa pamoja na mafundi imeweza kuzaa hali ambayo ni nzuri, inaweza kuendelea ya ujenzi, kwa sababu hata mafundi sasa nao wanapata moyo kuona wako na viongozi wahusika wa chama katika swala la kujenga ofisi ya chama.
Naitwa Faustin Busa, katibu wa CCM kata ya Mabwepande. Lakini nianze kwa kumshukuru Mungu. Kata hii ilianza mwaka 2010 tukitokea kata ya Bunju. Tulivyofika hapa tulikuwa tunatumia jengo la Chama cha Mapinduzi tawi la Mabwepande. Mwaka jana kamati ya siasa na uongozi wa chama tukabuni kutengeneza ofisi ya kata. Tuliomba wafadhili wakakubali, tukaanzisha msingi ambayo jengo hili msingi ulijengwa na uongozi wa chama ngazi ya kata. Lakini tumshukuru Mungu, akaja mbunge. Mbunge ameahidi kulimaliza hili jengo mpaka hatua iliyofikia. Tunamshukuru sana mheshimiwa mbunge. Hapa tunazo jumuiya zetu. Jengo hili mnavyoliona, jumuiya zote, kila jumuiya ina chumba chake. Katibu mwenezi ana chumba, mwenyekiti ana chumba, katibu kata ana chumba na ukumbi wa kutosha. Kwa hiyo hakuna jumuiya itakayokosa mahali pa kufanyia kazi.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.